Kuharibu na kusambaratisha biashara na shughuli za ufalme wa giza. Nataka nikwambie, kama ambavyo huku kwenye ulimwengu wa damu na nyama shughuli zingine zinaendelea, watu wanaenda mjini, watu wanaenda wanafanya kila kitu, watu wanafanya kazi, iko 1 2 3. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ufalme wa giza, kuna kitu pia kinaendelea. Mambo mengi unayoyaona mabaya yametokea, yalianzia kwenye ulimwengu wa roho. Yaani shetani ni roho na Mungu ni roho. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa sana, lazima uwe kwanza katika roho, kwa sababu tunapozungumza ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho ya damu na nyama. Ndio maana serikali imenifurahisha sana. Ina katiba ya nchi yangu imenifurahisha. Inasema haiamini uchawi na wakome wavivu wa kuomba. Maana nataka nikwambie, mtu akikopa hela unaweza kumpeleka kwa mtendaji, akikuroga aumpeleki. Maana serikali haiamini uchawi, ila sisi katika Bwana hatulogeki. Anayekuja kututafuta anakuta tumezingirwa. Maana katika kitabu cha Petro anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya tunalindwa. Sasa hebu nisikize kidogo. Nguvu za Mungu zipo kwenye ulimwengu huo, na pia nguvu za giza na utendaji wake zipo pia kwenye ulimwengu huo. Ulimwengu huu wa roho hatuushiki kwa mikono ya kawaida, bali tunaona kwenye udhihirisho wa damu na nyama. Ili mtu aweze kufanikiwa kuweza kushinda utawala wa giza, jambo la kwanza ni lazima awe ameokoka, amemkabidhi Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Namba mbili, awe anakaa ndani ya Yesu na maneno ya Mungu ndani yake. Hiyo ndio namba mbili. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Tatu, ni lazima awe amejazwa Roho Mtakatifu. Sasa nitaanzia hapo. Lazima awe amejazwa Roho Mtakatifu na anaongozwa kwa Roho. Vita ya kiroho, mwana wa Mungu, hauwezi ukaishinda kama hauna jicho la rohoni, kama hauna sikio la rohoni. Kuna sikio la damu na nyama. Akikuita mtu anasema Agnes, anasema abe. Hilo ni sikio la damu na nyama linasikia. Lakini kuna sikio la roho,
Security agenda,
unasemeshwa vitu vya rohoni,
security agenda,
unaambiwa mambo ya rohoni.
agenda.
Kuna macho ya damu na nyama,
Kwanza namshukuru aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu.
kuna macho ya damu na nyama,
Sio mzungu, hafitinishi na machungu, hakuninyima langu fungu.
lakini pia kuna macho ya rohoni. Macho ya damu na nyama yanaona, tunaonana, unaniona sasa hivi, unasema yule ni Pastor Benja anahubiri.
Amezifuta agenda, amepindua
Lakini macho ya rohoni yanaona vitu vilivyo katika roho.
nasema hamujaona bado.
Mtu anakuchezea,
Mawazo ya Mungu ni fumbo, akili za Mungu ni wachawi wekeni kando, pigieni wa
unajikuta ghafla unaanza kumuona, alafu haumsemi kwa balozi, unamuona kwenye ladha ya rohoni, unampiga.
wabadilishe na mitindo, kuruka na na mabondo, wamekuroga na mafundo, neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la Shikongo, hachunguziki, hatikisiki,
Ukishampiga unaanza kusikia mimi nahama hapa. Ujue imempata.
Kwa sababu ili kufanikiwa kumshinda huyu mtu anayeshindana na wewe kiroho, usishindane naye kwa mwili.
wala hapendi kiki, anapenda sifa na muziki. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo.
Ukianza kumtumia message za matusi uko mwilini, na ni halali hiyo vita kukushinda.
Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo.
Na hapo Mungu hayupo pamoja na wewe.
Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo.
Mnapelekana kwa balozi, hiyo ni ya mwilini. Ila sasa kama wewe unajua huyu mtu ananichezea, sehemu yako ni moja tu, unashindana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ninaposema kusambaratisha biashara na kazi na shughuli zinazoendelea za ufalme wa giza, ni kwamba Yesu kaniambia ya kwamba nenda kawafundishe watu wangu.
Never, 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 never no. Adui zangu hawanipati ngo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba Adui zangu wamebaki na video.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 16, 18, 19, anasema hivi, juu ya mwamba huu
I am a fighter. I am a fighter.
nitalijenga kanisa,
It is better. Nitapindua agenda, nitaharibu agenda, nitazifuta agenda, nitaharibu, nitang'ang'ana kama
kamba za kuzimu hazitalishinda. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, kamba za kuzimu hazitalishinda.
nitang'ang'ana kama defender.
Chombo pekee ambacho kinatakiwa kifundishwe namna ya kupambana na ufalme wa giza sio jeshi la polisi.
No retreat, no surrender. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo.
Jeshi la polisi linafundishwa kupigana namna ya mwili, kulinda kimwili.
Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo.
Jeshi la Mungu ambalo ndio kanisa ndilo ambalo linafundishwa lijue mbinu. Shetani hamuogopi mtu anayesali. Shetani hamuogopi mtu ambaye anahudumu. Shetani anamwogopa mtu ambaye anajua vitu, anajua, ana akili katika Mungu wake, anajua namna ya kumshinda adui. Ndio maana Biblia inasema tuangalie shetani asije akapata nafasi. Hujawahi kumwona mtu anasema ameokoka lakini bado anachezewa? Ni kwamba ili upate nguvu za kushinda ni lazima upate maarifa, upate elimu, upate ufahamu, upate maelekezo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Niko hapa mimi natoa elimu. Amen. Ukitoka una nguvu ya kumshinda aliyekuwa anakushinda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ukisikia neno giza kwenye Biblia ujue ni uharibifu. Ukisikia neno giza ujue ni uharibifu. Ndio maana Biblia inasema Mungu aliumba na nchi ilikuwa utupu, tena ilikuwa giza. Roho wa Bwana alipotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, Bwana akasema iwe nuru, ikawa.